Habari za wakati huu mtazamaji wa Huwa TV, karibu kwenye magazeti Aprili 25. Mimi ni Crispin Kakwaya. Magazeti yana taarifa tofauti tofauti hivi leo mtazamaji. Kubwa zaidi ni maadhimisho ya siku ya Muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ambayo hufanyika kila Aprili 26 ya kila mwaka. Msimu huu yamefanyika kitofauti, magazeti yameandika yanafanyikaje, yote yako kwenye magazeti ya hivi leo. Fikra ya Kinifu Mtanzania inaandika Rais Magufuli awabadilishia adhabu ya kifo wafungwa 256, na taarifa hiyo kwa kina kidogo inaandika Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametuma salamu za maadhimisho ya miaka 56 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar leo Aprili 26. Ametoa wito kwa Watanzania kutumia maadhimisho hayo kutafakari muungano na kumwomba Mungu aepushe janga la virusi vya korona, huku akitaka waendelee kuchukua tahadhari ya kuepusha mikusanyiko na safari zisizokuwa na ulazima. Aidha, Rais Magufuli ametoa msamaha kwa wafungwa 3973 ambapo wafungwa 3717 wamesamehewa vifungo vyao na wengine 256 waliohukumiwa kunyongwa wamebadilishiwa adhabu, na hiyo ni kusherekea miaka 56 ya Muungano. Ukiachilia mbali taarifa hiyo, kiza korona kuisha sasa, WHO yasema virusi hivyo kuwa sehemu ya maisha ya watu kwa muda mrefu, ufugaji na shughuli nyingine za kijamii sasa utakuwa si endelevu ndani ya muda mfupi ujao. Kuna taarifa pia, habari picha ikionyesha mikusanyiko ya watu, lakini katika tahadhari, baadhi yao wakiwa wamevalia barakoa. Wimbi la pili la nzige kufanya uharibifu Afrika Mashariki, kwenye ukurasa wa 20 gazeti la Fikra ya Kinifu Jumapili ya leo Aprili 25 utaikuta mtazamaji. Yaliyojificha kwenye muungano wetu na yenyewe yamewekwa pia kwenye ukurasa huu hapa wa 20 wa gazeti hili hapa la Fikra ya Kinifu Mtanzania. Gwiji la habari Tanzania Habari Leo leo wanaandika JPM awafutia adhabu ya kifo wafungwa 256, lakini kwa taarifa inaandika wanafunzi milioni 6.5 kufaidika na mikopo ya Benki ya Dunia. Ajuza wa miaka 68 ajifungua mapacha, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo hivi leo linaandika ni nchi gani, ni wapi na imekuwaje ajuza wa miaka 68 akijifungua mapacha. Mama Samia azungumza mambo matatu ya muungano, ni taarifa utakayoikuta. Lakini pia gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele leo wanaandika dunia ya haha kusaka dawa chanjo ya korona, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4, na kuna habari picha hapa juu ya ibada ya Ramadhani mosi ambayo ilifanyika kwenye moja kati ya msikiti, na kuna habari picha hapa imewekwa ikionyesha waumini ama waamini wa dini ya Kiislamu wakianza Ramadhani mosi ama funga mosi hiyo jana Aprili 24, huku wengine wakianza Aprili 23 kwa maeneo mengine. Kwa taarifa inaandika JPM asamehe wafungwa 3973, ni taarifa inayojirejea. Lakini pia muungano wa Tanzania wajiwekea historia ya kipekee barani Afrika, ni taarifa kwenye ukurasa wa 7 gazeti la Mwananchi linaandika. Mjadala wa wanafunzi waliojifungua kurudi shuleni waibuka tena, kwenye ukurasa wa 2 taarifa utaikuta. Mtazamaji wa Huwa TV, gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika hatma ya uchaguzi 2020 hii hapa, jamii yatakiwa kuwasaidia wasioona, ni taarifa kwenye ukurasa wa 13. Wanywa pombe za kienyeji watahadharishwa. Wanywa pombe za kienyeji wametahadharishwa kivipi na ni tahadhari gani? Yote haya utayakuta kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti la Sauti ya Watu. Wenye VVU wapewa msaada wa kujikinga na korona, lakini kwa taarifa inaandika siku 40 za Mama Rwakatare zinaandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa utaikuta. JPM awasamehe waliohukumiwa kunyongwa, ni taarifa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti la Mzalendo linaandika magwiji wa utafiti waeleza jinsi miti inavyotibu maradhi. Kwa taarifa inaandika diwani Chadema aandika kitabu ataja mafanikio 10 ya JPM. Diwani wa Chadema ametaja mafanikio 10 kwenye kitabu chake, ni kipi? Basi gazeti la Mzalendo linaandika taarifa hiyo. Tetemeko la ardhi laitikisa kanda ya Ziwa, hiyo ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Kwenye kurasa za michezo gazeti la Mwanasports linaandika Simba moto, yule fundi wa assist anatua, agomea kusaini dili nono Ghana, eti chama wa Simba ndio mpango mzima.
Vigezo mastraika wapya Yanga balaa, mpango mzima ndani ya mkataba. Lakini kuna simulizi hapa inaandika Mateo alianza kama kondakta wa daradara, sasa ni striker tishio pale Polisi Tanzania. Ni mshambuliaji huyo wa timu ya Polisi Tanzania. Ukurasa wa nyuma gazeti la Afrika Yakinifu Mtanzania inaandika siri Azam FC na Chilwa hadharani, lakini pia makocha riadha Zanzibar wapewa somo, kocha Twiga Stars awapa ushauri wachezaji. Utamkuta hapa mwalimu Edna Lema. Lakini pia kuna gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma wanaandika Diamond kulipia kodi familia milioni 500, lakini pia beki Yanga amkumbuka Morrison uwanjani. Msuva asema miezi miwili sasa tuko ndani. Messi ashangaa Mane kukosa Ballon d'Or. Taarifa kwenye ukurasa wa 22 utaikuta. Mwananchi ukurasa wake wa nyuma inaandika club za tenga mikono mgao wa fedha FIFA. Kuna mgao wa bilioni 1.1 ambao FIFA inatoa kwa wanachama wake. Asante kwa kuwa nasi kwenye magazeti hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.